Wanasema kwamba chakula kilivyosababisha mauaji nchini India chazua mjadala wa unyanyasaji kwa wanawake. Wanasema mwezi uliopita polisi nchini India ilimkamata mwanaume mwenye umri wa miaka 46 ambaye anadaiwa kumuua mke wake kwa sababu alifungua kinywa chake kilikuwa na chumvi nyingi. Ni Keshehani Karani wa benki huko Chande, karibu na mji wa magharibi wa Mumbai. Alimnyonga mke wake mwenye umri wa miaka 40 kwa sababu chakula alichokuwa amemwandalia kilikuwa na chumvi nyingi, afisa wa polisi aliambia BBC. Mtoto wa wanandoa hao mwenye umri wa miaka 12 ambaye alishuhudia uhalifu huo aliwaambia polisi kwamba baba yake alimfuata mama yake chumbani akilalamika chumvi ambayo imepitiliza kwenye chakula na kuanza kumpiga. Aliendelea kulia na kumwomba baba yake aache alichokifanya, Bwana Deisa alisema, lakini mshtakiwa aliendelea kumpiga mkewe hadi kumnyonga kwa kamba. Baada ya Bwana Gani kutoka nje ya nyumba kwa nguvu, mtoto huyo aliwaita bibi yake mzaa mama na mjomba wake kufika katika eneo la tukio. Familia yake ilikuwa imemkimbiza hospitalini, lakini wakati huo alikuwa tayari ameshafariki. Baadaye mshtakiwa alijisalimisha katika kituo cha polisi ambapo aliwaambia maafisa kuwa anasumbuliwa na shinikizo la damu. Familia ya mama huyo iliwaambia polisi kwamba Bwana Kane alikuwa akizozana naye kuhusu masuala ya nyumbani kwa siku 15 zilizopita. Bwana Desai alisema hajawahi kupokea malalamishi yoyote kuhusu hilo kutoka kwa mwathiriwa au familia yake. Mauaji ya mwanamke pamoja na mumewe yaliyochochewa na ugomvi juu ya chakula mara kwa mara yanagonga vichwa vya habari nchini India. Mnamo Januari, mwanaume mmoja alikamatwa huko Noida, kitongoji cha mji mkuu Delhi, kwa madai ya kumuua mkewe kwa kukataa kumpatia chakula cha jioni. Mnamo Juni 2021, mwanaume mmoja alikamatwa huko Utali baada ya kudaiwa kumuua mke wake kwa kukosa kula saladi na mlo wake. Miezi 8 baadaye, mwanamume mmoja huko Bangalore alidaiwa kumpiga mkewe hadi kufa kwa kutopika kuku wa kukanga ipasavyo. Mnamo mwaka 2017 BBC iliripoti kisa ambapo wanakuambia mwanamume mwenye umri wa miaka 60 alimuua mkewe kwa kumpiga risasi kwa kuchelewesha kumwandalia chakula chake cha jioni. Mwanaharakati wa jinsia Machavi Kucheza anasema kifo huleta usikivu, lakini hayo yote ni matukio ya unyanyasaji wa kijinsia ambayo hayaonekani. Matukio mengine yameripotiwa chini ya kisheria ya ukatili wa mume au jamaa zake. Unyanyasaji wa nyumbani mara kwa mara umekuwa ni uhalifu wa kikatili dhidi ya wanawake ambao wanaripotiwa zaidi nchini India mwaka baada ya mwaka. Mnamo mwaka wa 2000, mwaka wa mwisho ambapo data ya uhalifu ilipatikana, polisi walipokea malalamiko kutoka kwa wanawake takribani 112 ambao wanakadiriwa kuripotiwa kila baada ya dakika 5. Dhuluma kama hiyo, anasema sio jambo la ajabu nchini India. Kulingana na shirika la afya ulimwenguni, mwanamke mmoja kati ya watatu duniani kote wanakabiliwa na unyanyasaji wa kijinsia. Wengi wao wanasababishwa na mapenzi ya karibu. Na nchini India hali ni sawa na hiyo. Wanaharakati hapa wanapaswa kupigana na utamaduni wa ukimya ambao unazunguka na kushangaza kukubalika kwa kiasi kikubwa cha vurugu kama hizo. Takwimu za hivi punde kutoka katika utafiti wa kitaifa wa afya ya familia wanasema uchunguzi wa kina zaidi wa kaya kuhusu jamii ya Kihindi uliofanywa na serikali zina manufaa na zinafafanua kwamba zaidi ya asilimia 40 ya wanawake na asilimia 38 wanaume waliwaambia wachunguzi kutoka katika serikali kuwa ni sawa kwa mwanaume kumpiga mkewe ikiwa anadharau wakwe zake, wake zake wameteketeza nyumba yake au mtoto wake anatoka nje bila kumwambia, kukataa kushiriki tendo la ndoa au kukosa kupika vizuri. Katika majimbo manne, zaidi ya asilimia 77 ya wanawake walihalalisha kupigwa kwa mke. Katika majimbo mengi, wanawake wengi kuliko wanaume walihalalisha kupigwa kwa mke, na katika kila jimbo isipokuwa tu Karnataka, wanawake wengi zaidi kuliko wanaume walidhani ni sawa kwa mwanaume kumpiga mkewe ikiwa hakupika chakula ipasavyo.
Idadi imepungua katika utafiti wa awali miaka 5 iliyopita, wakati asilimia 52 wanawake na asilimia 42 ya wanaume walihalalisha kupigwa na mke, lakini mitazamo haijabadilika, anasema Amita Pule ambaye anaongoza mpango wa haki ya jinsia wa Oxfam ya India. Unyanyasaji dhidi ya wanawake na uhalali wake unatokana na mfumo dume. Kuna kukubalika kwa unyanyasaji wa kijinsia kwa sababu nchini India wanawake wanachukuliwa kuwa ni duni, aliambia BBC. Kuna fikra za kijamii ambazo haziwezi kukubalika kuhusu jinsi mwanamke anapaswa kuishi, daima awe chini ya mwanamume, aamrishwe katika kufanya maamuzi, amtumikie, apate kipato kidogo kuliko yeye, miongoni mwa mambo mengine mengi, na kukubalika kwa kinyume chake ni kwa asilimia ndogo sana. Kwa hivyo ikiwa mwanamke atapinga, basi ni sawa na mume kumuonyesha mahali pake. Sababu ambayo inafanya wanawake zaidi kuhalalisha kumpiga mke, anasema ni kwa sababu mfumo dume huimarisha kanuni za kijinsia na wanawake huweka mawazo sawa, imani zao hufinyangwa na familia pamoja na jamii. Wazazi mara nyingi hawawataki kwa sababu ya unyanyasaji na unyanyapaa wa mara nyingi kwa sababu ni masikini na hawawezi kulisha midomo ya ziada. Hakuna mfumo wa kutoa msaada. Nyumba chache za makazi ya fidia ambayo inatolewa kwa wanawake waliotekelezwa ni duni, mara nyingi kati ya rupia 500 hadi 1500, ambayo haitoshi kwa mwanamke kuishi, acha peke yake akiishi na watoto wake. Pushi Lasma aliambia kuhusu kesi mbili ambazo alizozipokea mwezi uliopita ambapo wanawake walipigwa na kisha kuachwa na waume zao pamoja na watoto wadogo. Katika matukio yote mawili, waume zao waliwatoa nje ya nyumba wakiwa wamewashika nywele zao na kuwashambulia mbele ya majirani wakidai kuwa hawakupika vizuri, lakini hiyo ni sehemu ya malalamiko tu. Anasema mwanamke anaweza kupigwa na kuzaa watoto wa kike na sio mrithi wa kiume, au kwa sababu ana ngozi nyeusi au sio mzuri, au akuleta mahali ya kutosha, au mume alikuwa amelewa ama hakuandaa chakula au maji kwa haraka mume aliporudi nyumbani, au aliweka chumvi zaidi kwenye chakula, au alisahau kumuongezea mume wake chakula. Mnamo mwaka 97 Varangana alizindua mchezo wa kuigiza wa mitaani ambao unaitwa Mujde ili kuhamasisha watu kuhusu unyanyasaji wa nyumbani. Ilianza kwa maneno, "Oh, hakuna chumvi kwenye chakula." Baada ya miaka 25 ya kampeni yetu, kidogo tu hali ilibadilika, na hiyo ni kwa sababu ya kile ambacho tunachoweka kwenye ndoa. Tunafanya kila kitu ili kuokoa ndoa, na kitakatifu lazima idumu milele. Wazo hilo linahitaji kubadilika. Ni lazima tuwezeshe wanawake, hawana haja ya kuvumilia kupigwa.